Maria, ni kusalimie kwa sababu hatujazungumza kwenye program hii kwa muda mrefu, na vilevile ni kupongeze kwa kupata ubora wa uchangiaji mkubwa sana wa watu ambao nahisi kwamba ni watu ambao wamegundua nguvu yao walionayo, nguvu ya kujifanyia mambo yao wao wenyewe, self reliance. Na hii ndio nimeshuhudia leo. Asubuhi nilikuwa nauliza hivi itakuwaje tunao wa Tanzania wa kutosha wa kuona kwamba hili ni jambo muhimu la kusemea, la kutoa mawazo na kadhalika. Nadhani tunao sasa hivi. Kuna binti amezungumza kabla sijaomba ni kupewa nafasi, yule alisema kwamba tuwafanye hawa polisi wao wanaandamana sasa, badala ya kuwa wanachama wa Chadema au chama kingine au wananchi wenyewe kuandamana kueleza hasira zao au wasiwasi wao kuhusu mambo fulani. Unaweza kuwafanya polisi wakawa wanaandamana tu. Kwa nini? Wao wanatafuta, hawaamini mambo wanaambiwa wafanye. Mimi sidhani kama polisi wote ni mazuzu hata kidogo. Polisi ni mahala ambapo kuna hazina kubwa sana ya watu wanaofikiri, wamefundishwa kweli kweli, ni watu ambao wanasoma falsafa, wanasoma saikolojia, wanasoma vitu vingi sana. Kwa hiyo wanapopewa maagizo au amri na mwanasiasa mpumbavu, wanaangalia vitu viwili vitatu. Moja, uhalali wa hiyo amri, na kama wanaweza kuipinga. Inaweza kuwa amri yenyewe sio halali, lakini ama hawawezi kuipinga kwa sababu watafukuzwa kazi au watahamishwa vituo kutoka kwenye vituo vyenye ulwa kwenda kwenye vituo njaa, ama kucheleweshwa katika kupandishwa vyeo na kadhalika. Ama wanaangalia upande mwingine, katika haya maagizo ya kijinga ya huyu bosi wangu napata faida gani mimi? Na ni watu ni
Jamani, Jenerali mnamsikia?
Kapotea kidogo.
Okay, sasa Jenerali nimemute, hebu washa tena mic. That usually works. Hebu jaribu kuwasha tena mic. Ehe.
Nimewasha.
Sawa, uko vizuri sasa.
Sasa ni wakati gani hamjanisikia? Nazungumza juu ya
Ni hapa tu kwamba wanaogopa kuhamishwa vituo wapelekwe kwenye hizo vituo vyenye njaa.
wanatolewa kwenye ulwa, wanawekwa kwenye vituo njaa. Wanajua wao wenyewe, polisi ukizungumza nao watakwambia hicho kituo alichopelekwa fulani ni kituo njaa. Kituo kingine akipelekwa ni kituo ulwa. Kuna michuzi kidogo. Kwa hiyo wanaangalia ni nini wafanye wakati gani ili kumridhisha, na wanajua wanapewa amri za kijinga sana, za kipumbavu, za wanasiasa ambao hata hawajui wanakwenda kushoto au kulia. Sasa wao wanakubali. Kama mliona wale ambao mliwahi kuona ile series ya television zamani kidogo, sio kama siku zinaendelea, Yes Minister, waziri anasema mambo ya kijinga, msaidizi wake ambaye ni technician anasema yes minister, halafu anatafuta njia ya kutoifanya hiyo shughuli aliyoambiwa, kwa sababu anajua ni shughuli ya kijinga. Wanaiweka mpaka waziri mwenyewe anasahau alishatoa maelekezo fulani na shughuli nyingine zinaendelea. Kwa hiyo polisi wanajua hii. Polisi wetu ni watu waerevu sana na wamesomeshwa sana, wanaofanya Kujitoa ufahamu na uelewa, wanafanya kusudi kwa sababu wanapata faida. Sasa mimi nasema katika level hiyo, katika ngazi hiyo, polisi kama hawa ambao wanafanya kuchukua faida kutokana na maelekezo haramu na anafanya waumize wananchi, wajirudi kidogo na wajitafakari kidogo, lakini wananchi wawalazimishe polisi vile vile mmoja mmoja kuchukua tahadhari katika maslahi yao wenyewe, kwa sababu wananchi sasa wanajua wanaweza wakawashitaki polisi kwa jina lake Juma Abdalla au Godfrey Henry. Sio tu kwamba namshtaki Attorney General, na kushtaki wewe Juma Abdalla na wewe fulani kwa jina lako na kwa namba yako fulani, kwa sababu umefanya kazi ambayo hukutakiwa kufanya, umevunja sheria. Na nadhani hili jambo limeeleweka. Majuzi tu nimesoma kwamba wameambiwa polisi na wameelimishwa kwamba wananchi wanaweza kushtaki wewe mwenyewe, sio Attorney General wala nini. Usijifiche nyuma ya kivuli cha serikali. Fanya mambo ambayo unajua sheria inakuruhusu kuyafanya, mengine usifanye. Na huwa
Jenerali, mimi sikusikii tena, ngoja ni kumute. Okay, naomba washe tena mic. Washa tena mic.
ninaona kama imerudi rangi.
Ehe. Uko vizuri. Ulikuwa unasema kwamba kwa hiyo wanashtakiwa kwa majina yao, hawezi tena kujificha nyuma ya serikali.
Kwa hiyo kwa majina yao usijifiche nyuma ya kivuli kwamba mimi ni serikali, nitapofanya kosa mimi anayekuja kujibu ni Attorney General na mkuu mwingine wa serikali. Nuremberg Principles, nadhani tutumie Damaria, nadhani tungekuwa tunatumia vipindi kama hivi kupeana ujuzi, nini kilitokea Nuremberg. Nadhani hiyo unaijua, unaweza kuwasaidia watu wako katika kipindi hiki tukaelimishana. Haiwezekani tena katika sheria za kimataifa kusema mimi nilikuwa natii amri. Hakuna. Mtu anaweza kusema hivyo ni mtu ambaye punguani kidogo, akili zake hazimtoshi, au mtoto mdogo. Huwezi ukasema nilifanya hivi, nilimuumiza fulani kwa sababu nilikuwa natii amri za mkubwa. Hapana, unawajibika wewe mwenyewe kwa jina lako na kwa utambulisho wako. Haya mambo yangekuwa yanaelezwa taratibu, watu watakuja kuelewa siku moja, na tusiwe na haraka ya kuenda haraka sana, twende taratibu tu, kwamba kosa ulilofanya wewe na tunakupeleka mbele ya mahakama zetu. Najua za matatizo yake, mahakama zetu vile vile zina watu wana matatizo chungu nzima, lakini itakuja siku moja tutakuwa tunaelewa kwamba polisi huwezi ukadai mimi nilifanya hivi, sikujua, kwa sababu mkuu wangu ndio alinipa amri na mimi nikatekeleza. Kwa nini ningependa nianzie hapo kwanza, lakini ni kushukuru sana Damaria kwa kazi unayoifanya na wenzako akina Mshabaha na wengine. Hii ndio namna ya kujenga demokrasia ya kweli. Ni Greek type of democracy, ni city states level, kwa sababu hatuna wawakilishi bungeni, hatuna mwakilishi katika serikali za mitaa, hatuna wawakilishi. Sasa tufanyeje? Angalau wewe Maria umetupa hii fursa, na mimi nimeiona leo kwamba watu wamejitokeza. Freeman Mbowe na mshukuru sana vile vile kwa sababu amekwenda yeye, maana wamezoea hawa watu kubeza. Mbowe anawatuma watoto wa wengine, watoto wake wako wapi? Kwanza Mbowe hajamtuma mtoto asiyetimiza miaka 18 kufanya lolote. Wale wanaokwenda barabarani wote na hawa ambao wanatekwa wanauliwa ni watu wamezidi miaka 18. Kwa hiyo hawana haja ya kupelekwa na Mbowe au mtu mwingine. Ni ujinga tu unaozungumzwa na watu ambao hawajui.
Hello.
Jaribu kuwasha tena mic Jenerali, naona ilizima. Yeah. Yeah.
Amependa yeye mwenyewe kwenda na sehemu ya familia yake katika shughuli hiyo, lakini ni muhimu sana, ni muhimu sana kufanya alivyofanya Mbowe mara moja moja, kuonyesha kwamba mimi ni kiongozi na mimi najitokeza mbele ya kila mtu, kwa sababu hiki kinachofanyika na kiamini mimi. Ni jambo zuri sana, na wale waliopata matatizo leo, nilikuwa nafuatilia sana shughuli iliyomhusu John Mnyika. Kuna mtu alieleza John Mnyika hata akimwona nzi hawezi kumuua, lakini kwa watawala wetu John Mnyika ni jangili mmoja, gaidi mkubwa sana, mtu hatari kabisa. Yaani ukimwangalia Mnyika na ukamweka pamoja na paka, paka ataonekana ni hatari kuliko Mnyika mwenyewe. Lakini tumewekwa ujinga ndani ya vichwa vyetu kwamba John John anaonekana sasa ni mtu hatari sana na ni mtu wa kumobilize police force ya nchi nzima kushughulika na John Mnyika. Na amekutwa wapi? Kanisani. Sijapata habari ametoka kanisani au bado yuko kanisani, lakini ni vichekesho. Mambo mengine sisi Damaria, ungetafuta watu wako ambao wanaweza kuandika michezo ya kebehi, tushughulike na hawa polisi, sio kwenda kuwapeleka mahakamani. Wengine wapeleke mahakamani wanaofanya ukatili na kadhalika, lakini wengine tupate comedy, watu waweze kucheka, angalau tupate matatizo haya, lakini ndani ya matatizo hayo tupate kidogo na burudani kidogo, lakini ni burudani. Polisi leo wameandamana na wameanza jana, sijui juzi, wamejaza mitaa yote na nini, hakuna mtu yoyote. Mnamtafuta jangili gani? Wezi wa bado wanaendelea kuiba huko wanakoiba, wengine wanaiba humo humo serikalini, vitengo vya intelijensia ya polisi vinavyotakiwa vikamate wezi haviwezi kukamata. Mnatafuta John Mnyika, hamna haya hata kidogo, hamna haya kabisa. Kama kazi yenu kumtafuta John Mnyika, yani huyo ndio gaidi mkubwa mnamtafuta, analeta madhara nchini na kadhalika. Kama kweli amesema mtu fulani, kama ingekuwa kuna watu wanatutafuta kweli kututendea maovu, wangeweza kachukua nafasi kama hizi. Wanajua kwamba wako huru kufanya wanavyotaka kufanya nchi nzima, kwa sababu polisi wote wako kati ya Morogoro. Yani
Jaribu kuwasha tena mic Jenerali, imepotea. Yeah.
maandamano yenyewe ni nini, Maria? Kwamba ndugu zetu wamechukuliwa na Shingwengwe. Sijui nyinyi hamkusoma vitabu hivi tulivyosoma sisi. Shingwengwe yule zimu alikuwa anachukua watoto na watu wazima huko Usukumani, na mtoto mmoja akajitokeza kwenda kumwinda huyo Shingwengwe. Shingwengwe maanake zimwi Kisukuma, ndio wimbo ule mayu mayu na mbulaga Shingwengwe. Na mama anajibu wapeja mwana kumbulaga Shingwengwe, kwa sababu alikuwa ni zimwi anawamaliza watu kijijini. Sasa Chadema wanafanya maandamano ili kumlaani huyo Shingwengwe anayemaliza watu kijijini, halafu vyombo vya dola kazi yake inaonekana sasa ni kumzuia huyo kijana ambaye anataka kumkamata Shingwengwe anayeua watu. Huyo kijana ndo anakuwa mtu mbaya. Kuna kazi kubwa sana ya kuwafanya polisi wajue wanafanya nini, kwamba hili ni kosa, lakini huwezi, obviously huwezi ukashughulika na hawa polisi wanaodhani kwamba huyu anayewinda anayemsaka Shingwengwe ndio mtu mbaya, wakati watawala wao wakuu wa serikali wanahalalisha kazi kama hiyo ya polisi wanayofanya. Sasa wafanyeni polisi wawe ndio waandamanaji. Kila siku itisheni maandamano, wataingia barabarani kama alivyosema yule dada. Kila siku wao wanaingia barabarani. Iteni mengine Mtwara, mengine Sumbawanga, mengine Tanga na kadhalika, ili tuwaone polisi wanavyohaha kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine wakimtafuta huyu kijana mdogo Mnyika ambaye kazi yake kubwa ni kutafuta namna ya kumuua huyu Shing'weng'we ambaye anamaliza watu wetu. Nimemaliza Damaria kwa sasa hivi.
Asante sana, shukran sana na.